Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake hayo. Nami nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Wilaya ya Chunya katika REA awamu ya tatu tumepata vijiji 12, lakini katika vijiji 12 vijiji 10 vinapita kwenye misitu ambayo iko chini ya TFS. Sasa misitu hii, mradi unakopita TFS imekwamisha mradi, inasubiri mpaka iweze kupata malipo ya fidia ili mradi uweze kuendelea, kitu ambacho kinashangaza sana. Sasa je, ni lini sasa serikali itakaa na taasisi nyingine ya serikali TFS waweze kujadiliana ili malipo yaweze kufanyika na mradi huu uweze kutekelezeka na wananchi waweze kunufaika kama ambavyo wanategemea? Swali la pili, kwenye kila kijiji itapata transformer ya kVA 50 ambayo usambazaji wake wa umeme ni wastani wa kilomita 1, ambayo kilomita 1 hii inahudumia takribani watu 68. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza transformer yenye ukubwa zaidi ya kVA 50 ili wananchi wengi zaidi waweze kunufaika na huduma hii ya umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Stephen Byabato Lujwahuka, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia masuala ya wananchi na hasa kwenye hili eneo la fidia. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru serikali kwamba ilishirikiana na wananchi na kuwaomba miradi yote ya REA isiwe miradi inayohitaji fidia katika maeneo ambayo miradi inapita. Na niwashukuru wananchi kwa niaba ya serikali walikubali ombi hilo kwa sababu umeme ni kwa mahitaji yetu sote. Kwa Mheshimiwa Spika, kwanza niseme kwamba mradi wa REA hauna fidia kwa wananchi. Lakini kwa wenzetu wa TFS wamekuwa wanazo kanuni ambazo zinaelekeza kwamba maeneo yao yakitaka kutumika kwa shughuli nyingine basi fidia itolewe. Na sisi mara kadhaa tumefanya mazungumzo nao ili eneo hili liondoke, na kikao cha mwisho kimefanyika wiki hii, na tunatarajia kabla ya mwezi huu tutakuwa tumekamilisha jambo hili, ili sasa kama ambavyo tunapeleka miradi ya umeme katika maeneo ya wananchi bila kuwafidia, na TFS ambayo ni taasisi ya serikali pia isifidiwe kwa kutumia eneo kwa ajili ya shughuli za wananchi, na tuna uhakika jambo hili litakamilika. Na katika awamu hii ya pili eneo la Mbeya, lakini pia Katavi, Simiyu na Morogoro yako maeneo yanahitaji attention ya namna hiyo na tayari tunayafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, kwenye jambo la pili, ni kweli kwamba wateja ambao wamefikishiwa umeme kwa kipindi hiki sio wote wanaohitaji, lakini serikali imejitahidi sana kwa hizo trilioni moja na milioni bilioni 250 kupeleka angalau kwa wateja wa awali katika maeneo ya mijini. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na wabunge wengine wote kwamba serikali inao mradi mwingine wa densification ambao ni jazilizi, inao mradi mwingine wa periurban wa kupeleka miradi ya umeme huko, lakini pia na TANESCO wanaendelea, kila mtu atapata umeme kwa kadri serikali inavyojitahidi kufikisha umeme katika maeneo yake.